Na hivi ndivyo ambavyo tunaanza kwa uzuri kabisa, na mtangazaji wako ni mimi Regina Mloe, lakini watoto wanapenda kuniita Auntie Sweetie. Yeah. Naamini nikisema hivyo watoto ambao wananifahamu na wanafahamu vitu ambavyo vinapatikana katika Watoto Hai ndani ya El Olama FM wanajua nini nazungumza, nani anazungumza pia. Ya Auntie Sweetie, ndivyo ambavyo tunaanza gurudumu letu hivi. Yes, watoto nikisema watoto hai mnasema hai. Yes. Watoto hai. Haijashiba hiyo, haijashiba. Nataka niisikie kwa uzuri kabisa. Nikisema watoto hai, mnajibu hai. Yes. Twende. 1, 2, 3. Watoto hai. Hiyo yenyewe hiyo nimeipenda kabisa. Yes, lakini usisite wewe ambaye unazidi kutusikiliza sisi, utatuma meseji yako, na maanisha mtoto ambaye upo nyumbani na wewe tupo sambamba na wewe mwanzo mpaka mwisho. Lakini huwa nasema kwamba mzazi ambaye upo jirani na mtoto, hebu usimnyime uhuru mtoto. Kama kutakuwa kuna swali au kuna kitu chochote ambacho mtoto wa nyumbani anahitaji kushare na sisi ambao tupo ndani ya studio ili ashiriki pamoja na watoto wenzie, utatuma ujumbe mfupi ni kupitia nambari za simu za hapa ndani ya studio ambao ni 0749 60 12 60. Utatuma ujumbe wako na mimi bila iana nitausoma kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo usimnyime uhuru mtoto ambaye yupo nyumbani. Mzazi kaa karibu ili aweze kujifunza, kwa sababu hapa ni darasa, yani kwamba atajifunza vizuri vile vitu ambavyo wenzake watoto wenzie wanavyo ndani ya studio, na yeye pia atapata kujifunza katika namna moja au nyingine. Hivyo tu usimnyime uhuru mtoto wa kujifunza. Kaa karibu na mtoto, msapoti mtoto kwa kitu chochote. Ndio maana kuna vitu vingi sana ambapo debate atapata kujua uwezo wenzangu anazungumzaje, na yeye atapata kujifunza kitu. Lakini pia kwenye tuition atapata kujua maneno ya Kiingereza kwa Kiswahili kwamba yanaitwaje. Kwa yote yanapatikana hapa hapa tu El Olama FM. Yes. Okay. Karibu sana walimu. Niwakaribishe walimu kwa kuweza kujitambulisha, kutambulisha na mambo mengine pia yaweze kuendelea. Karibuni sana. Okay.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Mwalimu Manga Kiracha Makobori, ni mwalimu Ziga, mwalimu mkuu wa Ziga.
Okay.
Asante.
Okay. Mwalimu mkuu wa Ziga.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Steven Lunyungu, ni mwalimu mkuu msaidizi wa Ziga. Tumefurahi kuwepo nawe dada leo. Asante.
Okay, karibu sana.
Ya, asante nami pia kwa majina naitwa Mwalimu Adamu Jafet, ni mtaaluma wa Ziga. Asante sana.
Okay.
Nimefurahi kuwa.
Asante sana, nashukuru. Sawa. Lakini kuna anko hapo. Lile jina lako mbona hujalitaja? Au ulikuwa unaongea tu off mic?
Asante. Naam. Asante Auntie Sweetie, kama ulivyokwisha kujitambulisha kwamba wewe unaitwa Auntie Sweetie, na mimi kama mwalimu mkuu wa Ziga, vijana wangu tunapokuwa kwenye matamasha kama haya, wao wanapenda kuniita Uncle Chocolate. Say hi.
I say.
Naam, nadhani hapo sio umefurahi.
Okay, sawa. Nikajua ni yes, nikajua ni off mic tu ndo umezungumza hivyo.
Ndio vibe tumeanza hiyo. Hapana.
Nikaona umesahau kulizungumza bwana.
Nilikuwa nasubiria wakati ufike ili tuanze kuwaletea wasikilizaji vitu vizuri sasa.
Okay, mmetuandalia nini jamani Ziga wewe kama mkuu wa shule jamani? Mmetuandalia nini na vitu gani na mambo kama hayo, tukiwa tunaanza kipengele safi kabisa cha changamsha akili ili tuende moja kwa moja pia.
Naam, Auntie Sweetie, kama ulivyokwisha tangulia kusema kwamba kuna vipengele ambavyo watoto wanahitaji kuwasilisha kuweze kushare na wenzake changamsha akili kwa sasa.
Yes, kama changamsha akili kwa sasa. Maswali.
Kuna maswali ambayo watoto wamejiandaa vizuri na kila mmoja hapo nadhani wanaowasikiliza wataenjoy.
Yes.
Hivyo naomba tu uweze kuwakaribisha, kila mmoja anafahamu. Jitaja jina la kwanza.
Okay. Yes, yeah, hamna shida kabisa. Hoja hivi.
Changamsha akili.
Okay, kuna maswali ambayo yameandaliwa na wamejiandaa kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo twende moja kwa moja. Naamini hapa question ni Daniel and answer ni Abigail. So question, Daniel, welcome.
Hi all of you.
Hi.
My name is Dan Nicholas Mwaikambo. I'm in Standard 5 at Ziga English Medium Academy. I'm here to ask a question.
Okay.
Dr. Samia Suluhu Hassan is the president of Tanzania. She launched the film which advertised tourism in Tanzania. What is the name of that film?
Okay, answer, Abigail.
Hi, all of you.
Hi.
Hi, Abigail. My name is Abigail Musa Mpogera. I am in Standard 5 at Ziga English Medium Academy. I am here to answer the question. The answer is the Royal Tour of Tanzania.
Okay, clap your hands.
Learn at Ziga.
Okay, again, clap your hands.
Learn at Ziga.
Okay. Teacher, karibu pia.
Asante. Na kwa faida ya watoto ambao wanatusikiliza.
Yes, ambao wapo nyumbani.
Mtoto wa kwanza aliyeuliza swali ameuliza kwamba, amesema kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alianzisha filamu ambayo inatangaza utalii wa Tanzania.
Okay.
Akamuuliza mwenzake, je, hiyo filamu inaitwaje? Aliyejibu swali amesema kwamba hiyo filamu inaitwa The Royal Tour of Tanzania. Yaani filamu ya utalii wa Tanzania, The Royal Tour Film.
Okay, thank you very much. Yeah, okay, clap your hands for teacher.
Learn at Ziga.
Okay, another question, question number 2. Yolanda and answer Salha. Welcome, Yolanda.
Hi, all of you.
Hi, Yolanda.
My name is Yolanda Godfrey Kutulama. I am in Standard 3 at Ziga English Medium Academy. I'm here to ask a question. How many countries forming East Africa Community and who is the chairperson?
Okay, Salha, answer.
Hi, all of you. Hi, Salha. My name is Salha Miro Marimnish. I'm in class 3 at Ziga English Medium Academy. I'm here to answer the question. The answer is 8 countries and the chairperson is Salva Kiir from Southern Sudan. Thank you. Learn at Ziga.
Okay, welcome another teacher to translate it.
Let me proceed. Okay, the question which has been asked in Kiswahili ameuliza Jumuiya ya Afrika Mashariki ina jumla ya nchi ngapi na ni nani ambaye ni mwenyekiti wake kwa sasa?
Okay.
Ambaye aliyejibu amejibu kwa kusema Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sasa ina nchi 8 na mwenyekiti wake wa sasa anaitwa Salva Kiir kutoka Sudani ya Kusini.
Okay, clap your hands for teacher.
Learn at Ziga.
Okay, question number 3. Charity, and answer is Sadiq. Sadia. Okay, answer is Sadia. Yes, welcome.
You. Hi, Charity. My name is Charity Mark Matanda. I'm here to ask a question. What is matter?
Hey, what is
Hi, I love you. Hi, Sadia. My name is Sadia Amiri Mlisho. I am in Standard 5 at Ziga English Medium Academy. I'm here to answer the question. Matter is anything that has mass and occupies space. Matter has 3 types, which are solid, gas, and liquid. Example of solid.
Okay.
Stone. Example of gas, vapor. Example of liquid, water. Thank you. Learn at Ziga.
Okay, tumepelekwa kwenye chemistry huko. Okay, welcome another teacher to translate it.
Asante ndugu mtangazaji. Swali lililokuwa limeulizwa na mtoto aliuliza kwamba mada ni nini? Na mtoto aliyejibu amesema kwamba mada ni kitu chochote ambacho kina uzito na kina nafasi, na baadaye akatuelezea kwamba mata iko katika hali tatu: hali ya kimiminika, hali ya yabisi na hali ya gesi. Akatolea na mifano kwamba mfano wa kitu yabisi ni kama vile jiwe, mbao, lakini mfano wa vitu vyenye majimaji ni kama vile maziwa na vitu vingine, na gesi mfano oksijeni na vingine hivyo kama vitu kama hivyo. Asante.
Okay.
Learn at Ziga.
Okay. Question number 4, Brighty, and answer Hefsiba.
Hi, all of you.
Hi, Bright.
My name is Bright Midini Mbwana. I am standard 6 at Ziga English Medium Academy. I'm here to ask a question.
Why is the Uhuru Torch set off 14th October every year?
Hi all of you.
Hi, Efsiba.
My name is Efsiba Sostenes Genda. I am in class 5 at Ziga English Medium Academy. I'm here to answer the question. The answer is because we remember the death of the late father of the nation, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Learn at Ziga.
Okay, question number 5. Question is Saidia and Aswa Mohammed. Yes. Mohammed. Efsiba.
Not translated.
Okay. Okay. I forget.
Okay, asante kwa watoto wengine ambao wako mtaani wanatusikiliza kwa upande wa Kiswahili ni kwamba muuliza swali ameuliza kwamba ni kwa nini Mwenge wa Uhuru siku zote huo unazimwa tarehe 14 ya Oktoba mwezi wa 10 kila mwaka. Na aliyejibu swali amesema mwenge huo huzimwa kila tarehe 14 ya mwezi wa 10 kila mwaka kwa sababu ni kumbukumbu ya kifo cha mwanzilishi ama baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Learn at Ziga.
Okay. Tumemaliza katika upande wa question and answer. So tujipongeze tena.
Learn at Ziga.
Muda wetu unazidi kukimbia. Tumerejea kwenye kipengele kingine. Hiki ni kipengele cha mdahalo. Na mimi tumejipanga kwa uzuri kabisa. Yes, mimi teacher ambaye anatambulisha hiki hapa. Yes, teacher ambaye anatambulisha mdahalo hii na kuweza kuwakaribisha wanafunzi ili waende moja kwa moja kulingana na muda wetu pia. Kwa hiyo karibu sana mwalimu, na tuweze kuongoza moja kwa moja, waanze kwa uzuri tumalize kwa hili. Karibu sana mwalimu.
Asante ndugu mtangazaji, hivyo naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha speaker wa mdahalo ama muongoza mdahalo. Welcome.
Hi all of you. Hi. My name is Yolanda Godfrey Kitrama. I am in standard 3 at Ziga English Medium Academy. We are here to perform a debate. I am a speaker of this debate, and our motion is about education is better than money. Let me welcome the speaker from proposer side to propose the motion.
Hi all of you.
Hi, Macrina.
My name is Macrina Fadhili and I am in standard 6 at Ziga English Medium Academy. The motion states that education is better than money. To me, I say that education is better than money because when you get education, you succeed in your life. Thank you.
Learn at Ziga.
Okay.
Let me welcome
Okay. Continue.
Let me welcome another speaker from opposite side to oppose the motion.
Hi, all of you.
Hi, Natasha.
My name is Natasha Princess Cornel Maangalila. I'm in standard 6 at Ziga English Medium Academy. I'm here to oppose the motion, which states that
Education.
That money is better than education because without money you cannot get quality education. Thank you.
Learn at Ziga.
Let me welcome another speaker from proposer side to propose the motion.
Hi, all of you.
Hi, Elisha.
My name is Elisha Lukamanga, Standard 6 pupil at Ziga English Medium Academy. I'm here to propose the motion that states that education is better than money. Education is better because it's used to solve different daily problems in our life.
Learn at Ziga.
Let me welcome another speaker from opposer side to oppose the motion.
Hi all of you.
Hi, Danny.
My name is Diana Nicholas Mwaikambo. I am in Standard 5 at Ziga English Medium Academy. I am here to oppose the motion which says that education is better than money. Education is not better than money because money is used to pay school fees where you get that education. Thank you.
Learn at Ziga.
Let me welcome another speaker from proposer side to propose the motion.
Hi all of you.
Hi, Bright.
My name is Bright Mwidini Mbwana. I am standard 6 people at Ziga English Medium Academy. I'm here to propose the motion which said that education is better than money. That is true, because education helps us to know the good thing and bad thing and help us to solve the problem. And example, there is to the social. There are some people doing social crimes, and if you get education, you may solve it and get good education, and it will help us in our life. Thank you.
Learn at
Ziga. Let me welcome another speaker from opposer side to oppose the motion.
Hi all of you.
Hi, Salma.
My name is Salhamiro Marimlish. I'm in class 3 at Ziga English Medium Academy. I'm here to oppose the motion that money is better than education because money is used to buy food and do everything in life. Like we can use it to buy food, for buying food and do everything you want. Thank you.
Learn at Ziga.
Let me welcome another proposer side to propose the motion.
Hi all of you. Hi, Mary. My name is Mary Mosin Pep. I am in class 3 at Ziga English Medium Academy. I am here to propose the motion that education is better than money because education can help us in professionals like doctor, because when you sick you may go to the hospital and you can meet with a doctor. A doctor can treat you. Thank you for listening to me.
Learn at Ziga.
Let me welcome another speaker from opposer side to oppose the motion.
Hi, all of you.
Hi, Doreen.
My name is Doreen Dennis Kasimba. I'm standard 6 at Ziga English Medium Academy. I'm here to oppose the motion which states that money is better than education is better than money. To me, money is better than because it helps us when you want to go to school, you should pay first school fees and you buy other properties like books, pencil, and other school fees. Thank you.
Learn at
Ziga.
And now our debate is over. I want to announce that all sides are winners. Education and money are important in our daily life.
Learn at Ziga.
Okay, jamani naamini I say.
Ndugu mtangazaji, debate yetu au mdahalo ilikuwa inahusu, inasema kwamba elimu ni bora kuliko fedha, lakini katika kuchangia tumejaribu kuona kwenye pande mbili ambazo zilikuwa zinajaribu kuchuana, ni kwamba kuna watu wamesema kwamba fedha sio nzuri kuliko elimu, kwa sababu elimu inasaidia kutatua matatizo mbalimbali katika jamii. Wengine wakaja akasema kwamba fedha ni kila kitu, kwa sababu fedha inatumika kwa ajili ya kulipa ada ili uweze kupata hiyo elimu.
Hapo.
Lakini mwishowe wameenda na speaker ama mtu ambaye alikuwa anasimamia debate, mwongozaji wa mdahalo, amesema kwamba yote kwa yote katika mdahalo wote ni washindi, kwa sababu fedha na elimu ni vitu ambavyo haviwezi kutenganishwa, ni kama pande mbili za shilingi.
Anaongoza, yes.
Hivyo wote ni washindi, hivyo tujikite.
Sawa.
Fedha ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku, lakini pia elimu ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Ina maana vitu vyote ni vya muhimu katika maisha yetu ya kila siku.
Tunategemeana.
Tunategemeana. Unaona?
Sawa.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Okay, jamani tupigie makofi. Clap your hands for teacher.
Learn at Ziga.
Okay, shukrani sana. Kuna teacher mwingine ambaye anaweza akaongezea pia kwa hapo kwa dakika chache sana pia. Yes, kuna madam hapa naona madam hatujamsikia. Okay, unaweza ukaongea tu kitu chochote pia kwa sababu umefika hapa na mimi unaweza ukaona jambo na kujitambulisha pia.
Okay.
Yes, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi ni Madam Veneranda Tosi.
Okay. Okay.
Ni msimamizi wa Ziga English Medium Academy. Ni mwakilishi wa mkurugenzi toka aliyoko Marekani, Bwana Osmund Mangalila.
Okay.
Nimefurahi sana kuwepo hapa studio asubuhi ya leo.
Ndiyo.
Nikiwa nimeongozana na walimu wangu Na watoto wangu pia wanafunzi wa Ziga English Medium Academy. So nimefurahi sana. Siku yetu ni njema sana kama Ziga. Pia tunawashukuru kwa ukarimu sana, mmekuwa wakarimu sana kwetu. Nawashukuru sana sana sana. Mimi nasema watoto walioko majumbani huko, karibuni sana Ziga. Tuna kitu kizuri sana ambacho nyinyi wenyewe mmeweza kusikia kutoka kwa watoto wetu. Pia tuna walimu wenye uzoefu mzuri sana. Na tumeandalia vitu vizuri, nadhani Januari ifunguapo mtaona mambo mapya ambayo pengine hamjaweza kuyaona pengine popote pale.
Okay, mimi nakushukuru sana mwalimu. Sawa sawa. Okay, mnataka mpigie makofi? Okay.
Learn at Ziga.
Okay, tunatoka kwenye kipengele hicho, naamini tunarejea katika kipengele kingine tena ambacho ni cha vipaji safi. Naamini wapo ambao wameandaliwa. Yes, kuna wapo ambao wameandaliwa kwa ajili ya vipaji. Tukianza, kuna mmoja bwana ameandaa news. Yes, habari. Tukianza naye itakuwa ni njema sana hivyo.
Watoto Hai. Watoto Hai.
Tusikiliza habari ambayo mtoto ametuandalia. Kwa hiyo tuna msomaji wa habari hapa. Ehe. Okay. Ni wa kiume. Yes. Sawa. Tuna Lugono wa pili hapa. Kuna Lugono hapa huwa anasoma habari hapa. Kwa hiyo naamini Lugono popote pale ulipo, Binas Lugono utamsikiliza huyu mtoto ana kitu gani? Anapita mle mle. Yes, anataka kufata nyayo zako Lugono bwana. Okay, start.
Hi all of you.
Hi Ma.
My name is Emmanuel Dennis Kasimba. I am in class 6 at Ziga English Medium Academy. I'm here to read the news. Hivi sasa ni saa 3 kamili. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Ziga FM na msomaji wenu ni Emmanuel Dennis Kasimba. Muhtasari. Wananchi watakiwa kutumia mvua vizuri. Malezi kwa watoto. Habari kamili. Ziga. Mkurugenzi wa Ziga English Medium Academy Bwana Osmond Malangalila akizungumza na wananchi wa halmashauri ya mji Makambako amewataka wananchi kutumia vizuri mvua zilizoanza kunyesha hivi karibuni, kupanda mazao ya chakula kama vile mahindi na maharage ili kuwa na chakula cha kutosha katika halmashauri ya mji Makambako. Malezi kwa watoto. Ziga. Kuelekea msimu wa sikukuu, mwalimu mkuu wa Ziga English Medium Academy Bwana Manga Kilacha Makoboli amewaasa wazazi wa halmashauri ya mji Makambako kuwa karibu na watoto wao msimu wa sikukuu ili kuwalinda dhidi ya vitendo vya unyanyasaji na ukatili kwa watoto, kutowaacha peke yao muda mwingi. Na huu ndio mwisho wa habari yetu kutoka Ziga FM.
Haya, sasa.
Learn at Ziga.
Nitapata majibu kwa Bwana Binas Lugono hapo. Lakini mtoto amefanya vizuri, amesoma vizuri. Tumpongeze mtoto wetu kwa kusoma habari vizuri.
Learn at Ziga.
Aisee, tuna watangazaji hapa. Ehe. Kwa tujipange. Sawa. Kipaji kinachofuata kwa sasa ni walioandaliwa kwa ajili ya kuimba. Walioandaliwa kwa ajili ya kuimba, karibuni sana. Okay. Okay, karibuni sana. Ehe.
When I am down.
Haya, wanajipanga panga vizuri hapo. Ehe.
Hi.
Hi.
Natasha. My name is Natasha Princess Cornell Maangalila. I am a pupil at Ziga English Medium Academy and I am in standard 6.
My name is Doreen Dennis Kasimba. I am in standard 6 at Ziga English Medium Academy.
My name is Brett Medini Mbwana. I am standard 6 at Ziga English Medium Academy.
My name is Elisha Lukamanga, standard 6 pupil at Ziga English Medium Academy.
My name is Makrina Fadhili and I am in standard 6 at Ziga English Medium Academy.
We are here to perform a song.
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened Learn at Ziga.
Jamani, tumewasikiliza watoto kwa uzuri kabisa, kitu ambacho wamekifanya, na hii nyimbo ambayo wameweza kuiimba kwa uzuri kabisa. Wameimba taratibu, ni nyimbo fulani hivi ya taratibu na wameimba kwa uzuri kabisa. Wewe mzazi, kama unaamini mtoto wako ana kipaji na unaona kipaji chako, naamini kwamba kuna wazazi ambao hawaelewi mtoto wao anapenda nini au ana kipaji gani, amkuze kwa kipaji gani. Nafikia tu stage kwamba mtoto amemaliza anasema, "Say baba, mimi nataka kusomea udaktari au mimi nataka kuwa nini engineer." Lakini mzazi anaweza kushangaa ni kwamba engineer utaweza wewe? Kumbe haukumzingatia toka akiwa mtoto kwamba ni kitu gani ambacho alikuwa anapendelea. Hivyo tu mimi nawakumbusha tena na tena na tena. Wewe mzazi, mkuze mtoto wako katika kile kipaji ambacho unakiona yupo nacho. Kama ni anaimba, basi mkuze katika kipaji chake. Kama ni hivi anasoma habari, mkuze, muangalie mtoto wako nini anakipenda. Na ndio maana siwezi kusemea sana ni sehemu gani, lakini nchi za wenzetu wengine wanakuta wanatupita kidogo. Kwamba watoto wao wanafanya vitu wakifika makazini au wakijiendeleza wanafanya kile kitu ambacho anakipenda kwa ufasaha sana, kwa sababu ni kile kitu amekuwa nacho na ni kitu ambacho anakipenda. Tuzingatie tu neno kipaji. Kipaji yani ni mtu ambacho ni karama ambayo amepewa na Mungu, kwamba ni kitu chake ambacho anacho. Naamini atakifanya vizuri sana kile kitu mtu ambacho anakipenda. Yes. Naamini mzazi utakuwa umenielewa, umetambua. Anza kama ukujua, unatoka asubuhi unarudi jioni, hujui mtoto wako nini ambacho anakifanya. Tunawachia labda walimu wetu ndo wanatambua, lakini hata wewe mzazi unayo nafasi kubwa sana ya kutambua mtoto wako ana kipaji gani, mtoto wako ana uwezo wa kuzungumza kama hivi ambavyo unaelewa, yani mbele za watu. Mtengenezee basi ujasiri, mtengenezee confidence. Tusiwafungie sana watoto, tuwachanganye ili waweze kujifunza zaidi. Okay, mimi niseme tu niwashukuru sana wazazi, niwashukuru sana walimu ambao mmeweza kufika siku hii hapa leo, walimu wote wa Ziga pale na wanafunzi wote, watoto wazuri ambao mpo studio hapa. Mimi niseme tu mimi niwashukuru sana, okay? Naamini kuna ujumbe ambao upo ili tuweze kumaliza nao. Okay, karibu sana mwalimu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuna mdau ambaye yuko online kutoka Texas Marekani, alikuwa anaisikiliza El Olama 101.3.
Okay.
Ametuma message yake hapa, amesema "Hello, this is Gamoto Marangalila from Austin, Texas in USA. I'm happy to hear all of live on the radio today. I'm very proud of all you young rhinos and your teachers for the hard work on academic. Never give up for education. I can wait to meet all of you guys. Education for innovation." Huyo ni mdau yuko Austin, Marekani, anatufuatilia El Olama online.
Okay, from Marekani.
Yes.
Jamani, makofi kwake.
Learn at Ziga.
Jamani, naona Positivity kipindi ambacho kinafuata tayari ameshafika hapa. Naamini ndo Lugono ambao nilikuwa nasema Venus Lugono. Kwa hiyo kuna mtu amesoma habari hapa kwa uzuri kabisa, amevaa viatu vyako. Kwa hiyo yupo mtoto hapa amesoma habari.
Yuko wapi huyo?
Yuko wapi yule alosoma habari?
Ah, okay.
Yeah.
Anaweza katusomea tena?
Anaweza akasoma.
Yes.
Viatu vya Lugono tuvione hapa. Ehe. Anataka kusikiliza, huyo ndo Lugono mwenyewe sasa.
Hi all of you.
Hi.
My name is Emmanuel Dennis Kasimba. I am in Standard 6 at Ziga English Medium Academy. I'm here to read news. Hivi sasa ni saa 3 kamili. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Ziga FM na msomaji wenu ni Emmanuel Dennis Kasimba. Muhtasari. Wananchi watakiwa kutumia mvua vizuri. Malezi kwa watoto. Habari kamili. Ziga. Mkurugenzi wa Ziga English Medium Academy Bwana Osmond Malangalila akizungumza na wananchi wa halmashauri ya mji Makambako amewataka wananchi kutumia mvua vizuri zilizoanza kunyesha hivi karibuni kupanda mazao ya chakula kama vile mahindi na maharage ili kuwa na chakula cha kutosha katika halmashauri ya mji Makambako. Malezi kwa watoto. Ziga. Kuelekea msimu wa sikukuu, mwalimu mkuu wa Ziga English Medium Academy Bwana Manga Kilacha Makoboli amewaasa wazazi Wa halmashauri ya mji Makambako kuwa karibu na watoto wao msimu wa sikukuu ili kuwalinda dhidi ya vitendo vya unyanyasaji na ukatili kwa watoto, kutowaacha peke yao muda mwingi. Na huu ndio mwisho wa habari yetu kutoka Ziga FM.
Learn at Ziga.
Okay, aisee, naamini atakuwa amekusikia kwa uzuri kabisa. Tutaongea baada ya kutoka kwenye kipindi. Kwa hiyo saizi ni muda wa watu, ni kipindi cha positivity kwa sasa. Kwa hiyo mimi niseme tu sina la ziada sana. Okay.
Regina, naona kuna nyongeza kidogo.
Okay.
Ehe, karibu brother.
Na asante, na anayeongea ni mwalimu mkuu wa Ziga Manga Kracha Makuburi. Na nichukue nafasi hii kuishukuru kwanza uongozi wa El Olama FM 101.3 Makambako kwa namna mlivyotupokea, lakini pia tupende kusema kwamba matokeo ya darasa la saba yametoka na Ziga English Medium Academy tumeweza kuongoza na tumekuwa wa kwanza kihalmashauri, tuna alama 257. Tumekuwa wa kwanza katika halmashauri. Hivyo tunawaasa wazazi, karibuni, hivyo mlivyosikia hapa ndani ya El Olama vipo vya kutosha. Leteni vijana tujifunze kwa pamoja. Karibuni sana. Tunashukuru sana El Olama FM. Asante sana.
Asante sana. Na msimu uliopita ilikuwaje?
Na msimu uliopita tulikuwa wa kwanza kimkoa, kihalmashauri pia. Vijana wako vizuri na ni mwendelezo, tunaandaa vijana katika nyanja zote.
Kitaifa?
Kitaifa tulikuwa kati ya shule 10 bora.
Shukrani sana.
Naam, asante sana.
Asante sana jamani. Mimi niseme nawashukuru sana hata wewe mtoto aliyoko nyumbani, mzazi, msikilizaji ambao umetusikiliza mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu, lakini niwashukuru pia ambao tupo studio, walimu pamoja na wanafunzi. Nashukuru sana pia na kushukuru sana wewe ambaye umetufanya tunaluka katika mitandao ya kijamii huko online TV moja kwa moja kutoka El Olama FM. Asante sana Jimmy Fungo kwa kuweza kutuchukua na kuweza kuluka kwa uzuri kabisa, kwa sababu hao watu huwa tunasahau kwa sababu wapo nyuma ya kamera. Kwa hiyo tunakushukuru sana na Mungu akutie nguvu zaidi. Mimi natoka hapa katika kipindi cha Watoto Hai Auntie Sweet, lakini Positivity imefuata kwa sasa. Bye bye, endelea kusikiliza Positivity.
Bye, Sweet.
Okay, bye bye, welcome again.
Wakati sahihi, sehemu sahihi, mambo sahihi na kituo sahihi. 101.3 El Olama FM, kituo chako sahihi. Shikilia hapa 101.3 El Olama FM.